What?
Two goals. Previous game against Young Africans, you lost the game. What's your main target on this second leg game?
We have here come for the second leg now. It's a different game. We come here to play. We lost at home, come here to play. Yeah, and see what we can get out of the game.
Your main target, you want to come back?
Well, everybody's target is to win a match. That's why we're here.
How do you see Young Africans squad tactically? Where is their strength?
Who?
Young Africans.
They're a good team. They're a good side. They play good football in Nigeria and they won. So I give them kudos. They're a good team. So that's it.
How is hard to play against them?
That's left for me, not for you.
Is there any strategic plan that you have come that you make sure to you get a three goals to the Benjamin William Mkapa?
No, when we started this competition right from time. So today, where we are now, we are looking up to something better than what we have had in Port Harcourt. So I think we have come here to play. We are ready.
Fiston Kalala Mayele is the among Fiston Kalala Mayele is among of younger score goals. He has scored two goals against Rivers United where you are at home. What's your plan concerning Fiston Kalala Mayele and which we supposed to determine on that?
Yeah, Fiston is a good player. We saw him in Nigeria. He played well, scored two goals. He's a good player. Yeah, but we have good players in our team. We all don't know how to take care of him.
Young Africans.
Thank you. So, sir, one last question.
Sir, let us
One last question. Young Africans, they have many fans here in Tanzania in Benjamin Mkapa. How do you prepare yourself to play against that atmosphere?
We are ready for the game. Whoever is in the stadium is a capacity stadium. We are ready for the match. That's just it.
Thank you.
Coach. Thank you.
Ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikosi hiko cha Rivers United baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania ni kuja kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wananchi Young African. Ni kikosi ambacho kinachoingia hapa ni kama vile wamekatishwa tamaa, ujio wao tu na nyendo zao zikiwa wanakuja taratibu kweli kweli mpaka muda huu wakiweza kuwasili hapa, wanakuja mmoja mmoja huku wakiwa wamechoka. Kile ambacho kilichotokea kule nchini Nigeria kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, ndo hao sasa wakiwa wameweka vibunge vya hapa na pale, wakiwa wanajadili kupeana mawazo kidogo kile ambacho kitakachoenda kutokea siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Hii ni Shingo TV, tuko hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kikosi hiko cha Rivers United kimeweza kutua hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo ni kuja kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke kwamba mchezo wa awali waliweza kufungwa mabao 2-0. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ni mchezo ambao waliweza kufungwa goli 2-1, magoli ya Fiston Kalala Mayele akiweza kuwafunga kwa namba moja ama nyingine. Ni mchezo zinazotokea hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kupiga picha pale, ni kama vile wanapiga picha piga picha, na namuona pale mratibu wa klabu ya Young African naye pia yupo hapa akiwa amekuja kuwapokea kuhusiana na wapinzani wao Rivers United. Hii ni kama vile ni fair play, lazima mwenyeji afike hapa ni kuja kuwapokea, kwa maana kwamba ni fair play. Ni kikosi hiko sasa wakiwa wamevalia nguo zao wenyewe ikiwa za pundamilia nyeupe, wakiwa sasa na wao wanafika hapa katika viunga hivi sasa vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kucheza mchezo wao Wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kikosi cha Rivers United hawa hapo mchezo wa awali waliweza kufungwa mabao 2-0 na Young African. Magoli ya Fiston Kalala Mayele waliweza kuyasambaratisha kule kule katika viunga vyao vya nchini Nigeria. Ni kikosi hiko cha Rivers United sasa hapo baada ya kufika hapa sasa wakiwa wanashangaa shangaa kile ambacho kinachoenda kutokea hapo baadaye, wakiwa wanajiuliza usafiri uko wapi. Ni kikosi hiko cha Rivers United wakiwa sasa wamefika hapa wakiwa hawaelewi kile ambacho kinachoenda kutokea. Ni kikosi hiko cha Rivers United wakiwa wanacheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa Shingo TV, lengo ni kukujuza kwa taarifa mbalimbali zinazoweza kujiri, na hao unawatazama hapo ni viongozi wao sasa wakiwa na wao wamewasili hapa katika viunga hivi. Naona wamebeba mizigo yao wenyewe wakiwa wapo sambamba kabisa kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Rivers United, na kama unavyotazama hapo hao wakiwa wanajadili hapo, wakiwa wameshafika hapa, wakiwa wanaingia katika gari lao kuelekea katika sehemu ambayo wao binafsi walioweza kufika. Ni kikosi cha Rivers United, ni ukiwatizama tu kwa mmoja mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji ambao wameenda hewani, wameshiba, ni wachezaji ambao wanasifika kwa ubora wa mmoja mmoja, wako vizuri kifitness, wako vizuri sana. Mchezaji kuna mmoja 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 ni kama vile wako vizuri kimazoezi, wako vizuri kwa kila kitu. Ukiangalia vitu miili yao ni wamekuwa bora zaidi, mwili ukiwa bora zaidi, upo kimazoezi zaidi, ni kama vile kuna sintofahamu fulani hivi, ni kama vile wameweka mgomo kuingia katika gari hili ambalo waliloandaliwa na
How the preparation as you are player?
To me, we are prepared for the match, despite the result we had in our home. That's not an excuse. We coming to Tanzania, we are coming here to give a good result. Eh? So I believe we are ready for the game.
For the first round, yeah, Rivers United, they have been lost. Is there any strategic plan that they have come concerning this game?
We will see that on Sunday. Yes, we'll see that on Sunday.
We'll see that.
Yes.
Now, can you talk about concerning the Fiston Kalala Mayele, the score
I don't see anything perfect there. Just that we just need to put our heads down and concentrate on the match on Sunday. And I believe we'll come out with a good result.
Okay, when we talk about the three games of Young Africans during the Benjamin William Mkapa Stadium to the group stage, they didn't lose any. They didn't lose any game. Is that any approach that coach they have been telling you?
Let's just leave these things for Sunday. We'll get a good result. That's just what I have to say.
Okay.
Bwana, huyu ni Aziz wa Rivers United.
Ni mchezaji huyo wa Rivers United na pia anafahamika kwa jina la Azizi. Ni kikosi hiko cha Rivers United, wao wakiwa sasa wapo ndani ya gari wakielekea kule kwenye kambi ambayo wao binafsi wameweza kupangiwa. Kimefika hapa kikosi saa 11 ya alfajiri.